Ni rasmi tayari Sead Ramovic ameondoshwa ama ameondoka ama amekubaliana kuondoka ndani ya Young Africans, yeye pamoja na uongozi wa Young Africans Sports Club. Na mara baada ya taarifa ambayo imetolewa na klabu ya Young Africans kuhusiana na kuondoka kwa kocha Sead Ramovic, taarifa nyingine wameiweka kwenye peji yao ambayo inaambatana na kuondoka kwa kocha Ramovic. Taarifa hiyo inaeleza ya kwamba aliyekuwa kocha mkuu wa Singida Black Stars kwa maana Miloud HAMDI atakuwa sasa ndio kocha mkuu rasmi wa Young Africans Sports Club. Na taarifa yenyewe inasoma kama ifuatavyo: uongozi wa klabu ya Young Africans Sports Club umefika makubaliano ya pande zote mbili kuvunja mkataba na kocha Sead Ramovic na msaidizi wake Mustafa. Katika hatua nyingine, klabu ya Yanga imetangaza ama inamtangaza kocha wake mpya HAMDI Miloud mwenye uraia wa Algeria na Ufaransa. Kocha HAMDI mwenye uzoefu mkubwa wa kufundisha soka akiwa amefanya kazi barani Ulaya, Asia pamoja na Afrika, anaungana na timu mara moja kuanza majukumu yake mapya. Kocha huyo mbali na uzoefu alionao, pia ana mafanikio makubwa katika soka la Afrika akishinda taji la ligi kuu ya Algeria na kucheza fainali ligi ya mabingwa bara Afrika msimu wa 2015-16 akiwa na USM Alger. Na ikumbukwe huyu HAMDI alitambulishwa Singida Black Stars muda mchache tu, hana muda mrefu tangu ametambulishwa Singida Black Stars, na hivi sasa ametambulishwa Young Africans Sports Club.